Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vizuri kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Wiki iliyopita bana, kuna habari ambayo ilikuwa ni kubwa sana, lakini watu wanajiuliza mwisho wake umekuwaje? Je, hizi drama zinaenda vipi na kwa nini watu wengine wamenyamaza? Itafika mahala watu wanaanza katika vitu ambavyo ni serious, watu wanavichukulia kawaida. Lakini DC wa Instagram ama Mwijaku yeye amesema hawezi akachukulia kitu kwa juujuu. Ni vitu ambavyo hawezi akavinyamazia kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza. Moja ya drama kubwa ambayo ilijitokeza wiki iliyopita ni ishu ya Zuchu mara baada ya kuandika ujumbe mrefu kwamba kwa sasa hayupo tena na Diamond Platnumz na namuomba Mungu ujumbe wa mwisho kwa sababu hatarajii ama hatamani tena kuwa katika mazingira kama hayo. A lot of things alizizungumza, mambo kibao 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 kibao. Sasa katika kuwakilisha ama kuwasilisha ujumbe huo, kila mmoja alikuwa na namna yake ya kuupokea. Miongoni mwa watu ambao waliipokea katika nafasi ama namna ya utofauti alikuwemo Mange Kimambi ambaye kiukweli alichambana sana na Zuchu na walisemezana mambo mengi sana tunafahamu, na si kusemana tu, lakini pia walifikishana mbali mpaka kutukanana na mambo kadha wa kadha. Lakini mtu mwingine ambaye amekuwa tofauti kidogo, yeye ni Mwijaku. Mwijaku bwana, yeye hajataka kabisa watu wachukulie ili issue iwe easy easy, kwa sababu Zuchu alisema yeye ataachana na ameachana na Diamond Platnumz na naomba iwe ya mwisho kabisa ili asifanye tena kitu kama hiki kwa sababu amechoka, na pale ambapo anaona kabisa ile heshima aliyostahili kuipata haipati tena. Anasikitika kuambia hivyo mashabiki zake, lakini ifike mahala kunakuwa hakuna namna, inabidi tu azungumze kwa sababu hata yeye mwenyewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanastahili kupendwa. Diamond Platnumz akaandika kwamba atabidi aende Zanzibar huko huko kwao akaombe radhi kwa Zuchu, na tuliona kilichofanyika. Hakina haja sana ya kuzungumza. Zuchu ameendelea kufanya vizuri saizi na ngoma yake inaitwa Zawadi na ameachia video yake jana tu hapo. Ni video ambayo inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kusumbua huko katika mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha yamekuwa yakifanyika. Sasa kwa upande wa Mwijaku, yeye hakutaka ili jambo lichukuliwe easy, hakutaka ili jambo watu waishi nalo hivi hivi. Amemwambia wamemwambia bwana yeye Mwijaku amemwambia Zuchu bila kupepesa macho na amemueleza mambo ambayo ni mazito kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amemuonya kwamba kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtumia, basi na yeye anatakiwa kuwa makini sana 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 linapokuja swala zima la maslahi yake, lakini pia hisia zake. Na miongoni mwa vitu ambavyo anavizingatia yeye alivizungumza ni kwamba kwa sababu imekuwa ni kipindi ambacho ametumika kupita kawaida. Alimwambia, dada yangu Zuhura, na kushauri nenda kituo cha afya kafanye vipimo vyote vya sexual transmitted diseases, kwamba yale magonjwa yanayotokana na kujamiiana ama yanayoambukizwa na kujamiiana, magonjwa ya ngono, na ukiona uko salama, hebu move on, lakini ukiona tayari una changamoto, hakikisha unakufa na mwambino for the rest of your life, usikubali kutumika. So hii ni ujumbe ambao watu wengi wanaweza kauchukulia kawaida, lakini ni ujumbe mzito sana. Kiukweli ile ilikuwa ni namna ya kutengeneza attention ya watu kwenda kuhudhuria tamasha ambalo lilikuwa limefanyika Zanzibar. Of course ilikuwa ni tamasha la Zuchu na liliandaliwa show ili watu wawe wengi, unafanyaje watengeneza attention kama hiyo, na bwana Diamond Platnumz yule jamaa ameshindikana kabisa. Alichokifanya Diamond Platnumz ni kutengeneza attention ambayo ni kubwa kupita kawaida, lakini bado hata siku ya tukio pia akatengeneza headline, kwa sababu nyimbo ambayo aliitumia kumwombea msamaha Zuchu ilikuwa ni nyimbo ya Ali Salehe Kiba. Tunafahamu Ali Kiba ni hasimu mkubwa nambari moja wa Diamond Platnumz katika upande wa muziki. Kwenye upande wa personal hatufahamu, hatujawahi kushuhudia zile attack za moja kwa moja za binafsi, lakini kwenye upande wa muziki hawa ni maadui ambao ni ngumu sana kuwaweka pamoja. Lakini si hivyo tu, Hawa wote wanamiliki recording label. Huku kuna Kings Music, lakini huku kuna WCB. Huku tuna Kings Music, huku tuna Wasafi Classic Baby. Hizi ni ngome mbili nzito na kubwa ambazo ziko Tanzania, ambazo zinaenda kinyume na kila mmoja wao. Ni watu ambao wapo katika tasnia moja, lakini ni maadui kupindukia, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wote huwa wanapata riziki kupitia muziki na kila mmoja anatamani kuwa juu ya mwenzie. Sasa kupitia kufanya wimbo ama kuimba wimbo wa mapenzi yana run dunia wa Alikiba jukwaani, huku akimuomba msamaha Zuchu, ilikuwa ni issue ambayo iliwavutia watu wengi sana na kuzungumza maneno mengi, na ni kitu ambacho yeye alitaka kizungumzwa. Lakini kwa upande wa Mwijaku anasema kwa namna ambavyo Zuchu amekuwa akitumika na Diamond Platnumz, namna ambavyo amekuwa akitumika na WCB, asikubali kwa namna nyingine yeyote ile kuendelea kutumika pasi kuwa na faida yoyote, afu baadaye akaja akaachwa kizembe. So azingatie tu vipimo hivyo, akiona yuko salama aendelee na maisha mengine, lakini akiona bado ana tatizo lolote lile asikubali kumwacha Diamond Platnumz, inabidi aishi naye kwa mazingira hayo hayo, anatakiwa aishi naye kwa vitu hivyo hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni lazima anatakiwa avipitie, ni lazima anatakiwa kuwa navyo, lakini ni lazima aishi naye kwa sababu haitokuwa rahisi tena kwa yeye kupata mtu mwingine yeyote yule kwa namna moja ama nyingine. Wakati huku Mwijaku anazungumza haya, kule akina H Baba na wao walikuwa na neno lao. Kwa mfano Baba Levo yeye alizungumza tu kwamba mama yake Zuchu jamani, inaenda katika kipindi kigumu, itakuwaje, atakuwa na kipindi, atakuwa na wakati mgumu sana, so atahakikisha Diamond Platnumz azungumze na wayamalize na mama yake, kwa sababu yeye Zuchu anasema ni mama yake, Diamond Platnumz ni baba yake. Ni mtoto wa kwanza tangu dunia kuumbwa ambaye ana umri mkubwa kuliko baba yake ama kuliko wazazi wake wote wawili. Hiyo inapatikana Tanzania peke yake na si kwingine, ni WCB kwa Baba Levo. Yeye H Baba anasema Diamond Platnumz usipomuomba msamaha Zuchu na kusamehewa, mimi naondoka WCB mapema kabisa, na ule wimbo wetu mimi na wewe ufute kabisa, naenda zangu kwa Nasib, sitaki mazoea na wewe na hela zako ulizonipa jana, Mtume Don Fumbwe aje kuzichukua kabisa, sizitaki. Zilikuwa ni mbwembwe kwa ajili ya kuendelea kupromo lile jambo la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So ni mambo mengi yalijitokeza, lakini hii ilifanya nichukulie ujumbe fulani wa Roma serious kidogo. Roma bwana ni of course ni chizi, wengi tunamfahamu, lakini ana akili kubwa sana. Yeye alisema Wasafi bana wameshajipata sana hawa jamaa. Wanaandaa content hata za mwezi mzima au za wiki nzima. Media zote watawazungumzia wao. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kutengeneza attention. Wanaanza na moja, inafuata nyingine, inafuata nyingine na zinakuwa kwenye mtiririko. Wameanza na issue ya Diva, wakaja na ya Diva pamoja na mpenzi wake ama mchumba wake, mume wake. Saizi wanakuja na ya bwana Nasibu kuachana na Zuchu, bado ni sehemu ya kwao na ni ambayo wao kwa namna moja ama nyingine wanaichukua ili maisha mengine yaendelee zaidi. Lakini yote hii ni content ili Wasafi wasiache kuzungumziwa, WCB wasiache kuzungumziwa. Hiyo ilikuwa ni kwa Roma. Vipi kwa upande wako, una kipi cha kuzungumza juu ya hili ambalo Mwijaku amelizungumza na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii? Hatua TV with you everywhere.